Bana, siku za hivi karibuni mpenzi mpya wa Harmonize aliweza kuibuka katika mitandao ya kijamii na kuweza kumrushia maneno machafu Kajala, kumwambia kwamba Kajala kwa sasa amezeeka na anafaa kuitwa bibi. Na hii ni baada tu ya Kajala kuendelea kutamba na kutokujali kile ambacho kwa sasa Harmonize anakifanya pamoja na mpenzi wake huyo Poshy Queen. Na Poshy Queen aliweza kuibuka na kudai kwamba Kajala kwa sasa anafaa kuitwa bibi kwa sababu hawezi kujifananisha yeye na huyo mrembo Poshy Queen, kwa kuwa Poshy Queen ni mrembo ambaye kwa sasa ndiye anayetamba na Harmonize katika mitandao ya kijamii na ndiye moyo wa Harmonize umeweza kutulia hapo. Sasa Kajala aliweza kuibuka na kudai kwamba yeye hataki vita na mtu yoyote. Aliweza kumjibu huyo mpenzi mpya wa Harmonize ambaye ni Poshy Queen kwamba amkome amkome kama alivyokoma kwenye ziwa la mama yake. Kajala aliweza kurudisha majibu kwa Poshy Queen kwamba hataki mazoea kabisa na huyo Poshy Queen kwa sababu kila mmoja afate ustaarabu wake. Na hii ni baada tu ya siku ya jana pia picha za Paula pamoja na Marioo ziliweza kutrend katika mitandao ya kijamii na kudai kwamba sasa Kajala anakwenda kuitwa bibi rasmi, kuweza kukubali uhalisia wa yeye kuweza kuitwa bibi kutokana na kwamba mtoto wake huyo Paula hivi karibuni anakaribia kujifungua, na maneno ya Poshy Queen sasa yanatimia kwamba Paula ni bibi. Baada tu ya kuweza kutrend kwa zile picha pamoja na posti mbalimbali ambazo ziliweza kumuonyesha mtoto wa Kajala ambaye ni Paula akiwa mjamzito, kuweza kubakiza siku chache tu Paula kuweza kujifungua rasmi, Kajala kuweza kuitwa sasa bibi. Leo Poshy Queen pamoja na Harmonize wameweza kutrending katika moja ya video ambao waliweza kuonekana wakiwa pamoja hapo katika viwanja vya ndege vya airport vya Mwalimu Julius Nyerere, na walikuwa wako hapo wawili hao wakiwa wanaongea maneno yao na kuweza kusema kwamba bora ugali na dagaa kwenye amani kuliko wali na samaki vitani. Hayo ni maneno ya Harmonize ambayo amekuwa akiyatumia kwa ajili ya kuweza kumtupia vijembe ex wake huyo ambaye ni Kajala, kwa sababu kwa sasa anaona ni bora kula ugali na dagaa kwenye amani kuliko alivyokuwa kila wali na nyama kwenye vita. Harmonize huyo maneno yake hayo alikuwa pamoja na mpenzi wake huyo Poshy Queen kuweza kumtupia vijembe tena Kajala, kuweza kumwambia kwamba hana jipya kwa sasa kwa sababu anakwenda kuitwa bibi, na hatima ya yeye kuweza kuitwa bibi ni Paula tu baada ya kuweza kujifungua mtoto wa kwanza ambaye anatarajia kuweza kujifungua siku za hivi karibuni. Bwana, asante sana. Haya ni machache ambayo tumeweza kukujuza rasmi vita ya Kajala pamoja na mpenzi mpya wa Harmonize ambaye ni Poshy Queen bado imeendelea kupamba moto na wameendelea kutupiana vijembe vikali katika mitandao ya kijamii. Poshy Queen akidai kwamba Kajala ameshachuja, ameshafulia, kwa sasa anakwenda kuitwa bibi. Akae kwa kutulia, mambo ya usista du aachane nayo katika mitandao ya kijamii. Hayo ndiyo maneno ya Poshy Queen kuweza kurusha vijembe kwa Kajala akiwa pamoja na mpenzi wake huyo Harmonize. Bwana, asante sana, tukutane tena wakati mwingine kwa habari na matukio moto moto. Ni sisi Bongo Mpya TV, tuko hapa kila siku. Asante sana kuendelea kuwa nami.